Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ni kweli CS wamehitaji kuzungumza habari ya teknolojia, lakini inatuhusu wote. Kila mmoja anahitaji kufahamu Mungu ametupatia maarifa na hajatuacha tukiwa hatuna akili nzuri. Kila mmoja ana akili nzuri. Sasa nimalize kwa kusema hivi, ukiona unataka kufanya jambo halafu unalazimika kuangalia kulia au kushoto kwanza kabla ya kulifanya, achana nalo, ni baya. Maana Mungu amekuwekea ulinzi ndani kwa ndani, inakwambia hiyo usiifanye. Ukiona unataka kwenda mahali halafu unalazimika kuangalia kuna nani kwanza maeneo hayo, hapo sio kwa kwenda, achana napo. Ukiona unataka kula kitu fulani lakini unalazimika kuangalia kwanza ni nani yupo maeneo haya, achana nayo. Hicho hapo tayari Mungu ameshakwambia ndani kwenye nafsi yako, hiyo ni dhambi, achana nayo. Kwa sababu ametuumbia dhamiri iwe kiongozi cha nafsi zetu. Na Mungu atusaidie sana. Hiyo ikiunganishwa vizuri na teknolojia iliyopo, utajikuta kwamba hakuna kitu kinaweza kikakusumbua katika kuishi kwako na Mungu wako. Teknolojia imetoa wengi mikononi mwa Mungu, lakini teknolojia imeleta wengi mikononi mwa Mungu. Inategemea tunaitumiaje. Ukiitumia vizuri itakuweka pazuri, ukiitumia vibaya itakuangamiza kabisa. Mungu atupe neema tuweze kutumika vizuri na hizo teknolojia tulizo nazo. Mimi sizungumzi habari ya simu tu, nazungumza habari ya simu, kompyuta, nazungumza habari ya vitu vingi, hata mashine zinazotumika, vyote vitumike kwa ajili ya utukufu